Nakubaliana na yale yamesemekana ya kwamba we do not want a violent nation. Shida ya dunia hii, mtu akikosa mpango, akikosa akili, kama akili yake ni kidogo, anatafuta fujo. Goons, hawa goons sio wa, ni watoto innocent, wanatumiwa na wanasiasa bankrupt, mwenye hawana akili, anaenda anapanga fujo, napiga watu, naleta hasara. So Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko, kwa sababu na watafutwe wale wenye kulipa hawa watoto. Yes, watafutwe, kwa sababu huwezi kuacha mtoto yako nyumbani, unaenda kulipa mtoto ya mwingine, unampatia mawe, unampatia panga, rungu, aende apigane na watu wengine. Why? Na vile waziri amesema, kama unaenda kwa maandamano unabeba mawe na sijui panga na marungu, wewe si mtu ya kuandamana, wewe tutakushughulikia, na hakuna tafadhali, tutakushughulikia. Yes, kwa sababu we want a peaceful country. Huwezi kuwa unaenda unajifanya unaenda maandamano, unaenda kuharibu mali ya watu, unachoma mali ya watu, unaumiza watu wengine. That is not acceptable. Na hawa viongozi wanaba wanaendesha hiyo maneno wajipange vizuri, kwa sababu huwezi kupanga vita alafu ungoje. Lazima we must explain ourselves, how is this thing going to work. So tutaendelea namna hiyo.